Kama hujui kuomba, nitakuwa ninafanya ombi, hata unaweza kujifunza kupitia maombi ambayo huwa ninafanya nikifungua kipindi, ninapomaliza kipindi. Hatuwezi sema tutafunga kipindi pale tukinamaliza kipindi hicho kwa wakati huo, na tutaendeleza na kipindi hiki, tutakuwa tunaendelea mpaka. Kuna tofauti ya kulala na kufa. Kile kitu ambacho kimekufa hakina uhai tena, bali kile ambacho kimelala kitaweza kuamsha. Ikiwa simu ukahubiri, ukitaka uhubiri hata masaa 2, ukitaka uhubiri hata muda upi huo, ukitaka kushauri watu, tumia huo muda wote ukaweza kuwashauri, ufanye kitu chochote kwa masaa yenye utahitaji. Hakuna kupimiwa hapa, hakuna kupimiwa masaa. Mimi ninaimba mpaka ninasema sasa nimechoka, wacha nikapumzike tu, hadi wakati mwingine. Kwa wapi? Jina lako litakuwa wapi? Jina lako litakuwa wapi? Wengi wamesema majina zao zitakuwa kwa vitabu ya kanisa. Wengi wamesema majina zao zitakuwa katika ile group ya wanachama. Wengine wanasema majina zao zitakuwa kwa mkanda. Watu wanasema majina zao ziko wapi? Zimeandikwa hapo, zimeandikwa kwa listi ya Yesu. Jina lako limeandikwa, jina lako limeandikwa. Na imeandikwa kwa maneno gani? Imeandikwa kwa wale ambao ni watenda dhambi, imeandikwa kwa wale ambao ni wa Mungu wanaotenda mazuri. Mpenzi mtazamaji, ni jioni ingine tena tu, ni jioni ingine. Mpenzi mtazamaji, niko na wingi wa furaha tu kuweza karibisha katika kipindi chetu, kipindi hiki ambacho nilikuambia ya kwamba kiliweza kuanzishwa tu katika studio hii kwa minajili ya kusifu Mungu, na ndipo tukaweza kuanza. Itakuwa tu ni vizuri kwanza tukaweza kusoma. Nitakuwa nasoma tu neno kutoka kitabu cha Zaburi, alafu itakuwa tu ni vizuri. Haleluya, enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu. Huo mstari ni unaweza kutuhimiza tu ya kwamba tukaweza kumsifu Bwana. Na wakati unajiunga tu, labda tuseme ni mara yako ya kwanza kuweza kupata katika mtandao huu, na unajiuliza kunaenda namna gani, ni vipi tena, ni vipi tena? Kuna mtazamaji pale anajiuliza, huyu naye ni nani, ametoka wapi, na ni nini hii anafanya? Ninachokifanya tu, mpenzi mtazamaji, ni kwamba ni kipindi ambacho kiliweza kuanzishwa tu katika studio hii, na mimi ndiye nimeweza kupewa majukumu ya kusimamia upande huu, na nimeona tu ni vizuri kuweza kupewa idara hii ya kusifu Mungu, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba utaendelea kushirikiana na mimi na kuweza kuona ya kwamba katika kazi hii ninaweza kufaulu. Na utashirikiana na mimi vipi? Kwako pia kuna fursa ambayo huwa inapeanwa kwa mtazamaji kuweza kutambua kipawa ambacho ako nacho. Labda wewe unaweza hubiri, labda wewe unaweza imba, labda wewe unaweza fanya mashairi, labda wewe unaweza shauri watu. Haujui njia ambayo Mungu ameweza kupangia ni gani. Haujui kesho yako Mungu amekupangia upitie wapi. Labda tu hii ni fursa ambayo imeweza kufika kwako kuweza kuitumia nao kuweza kujidhihirisha ya kwamba uko na kipawa katika maisha yako na hujakitumia. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, ndipo utumane nambari yako ya simu, uweze kuelezea hasa unataka kufanya nini. Unataka kufanya nini? Kama unataka kuimba, uelezee unataka kuimba. Na ukumbuke wimbo ambao utakuwa unapewa fursa uimbe ni wimbo ambao ni wa kumsifu na kumtukuza Mungu. Si ati utapigiwa simu alafu uanze kuimba tu wimbo wa dunia namna hivi. Itakuwa ni vibaya sana kwako kufanya kitendo kama hicho, kwa sababu hii ni fursa ambayo tumeweza tu kupewa kuhakikisha ya kwamba injili inahubiriwa kupitia namna ya kuimba ama kipawa tu ambacho mtu ako nacho, na itakuwa ni vizuri. Nina wingi wa matumaini tu ya kwamba hata Huo mstari umeweza kusema ya kwamba haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana. Unaweza sifu Bwana kwa namna gani? Unaweza sifu Bwana kwa namna yote tu ya kuimba, kuhubiri, hata kuchekesha watu. Kuna watu tu wanaweza kuchekesha pale na utasikia ni vizuri sana. Nambari ya simu ambapo unaweza kutuma ujumbe ya kwamba unataka kuimba, unataka kuhubiri, unataka kushauri watu, unataka kueleza mambo ya Mungu, unataka kupeana maneno ya Mungu vilivyo ilivyo kamilifu. Unaweza tumia nambari hii ya simu 0738281672 na itakuwa tu ni vizuri. Ukumbuke hiki ni kipindi ambacho wewe utaweza kupikiwa simu, usije ukasema itakuwa namna gani. Na ukumbuke wakati unapikiwa simu uwe tayari kufanya kile ambacho unataka kufanya, kwa sababu utakuwa umejitayarisha na itakuwa tu ni vizuri. Ndipo tukaanze tu, wacha nikaweze kufanya ombi. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu na kukaribisha tu uendelee kuwa nasi katika kipindi hiki Bwana, na ewe mwenyewe ukiendelea kukiongoza. Wimbo tutakao uimba uwe manufaa katika maisha yetu. Kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tutakuwa tunaanza tu katika nyimbo za Kristo. Ukumbuke tu mimi hapa katika studio hii nyimbo ambazo ninaweza kuimba tu vizuri na utakuwa unasikia vizuri, utakuwa unasikia kila mara ninaposema tuimbe, nitakuwa naimba nyimbo katika kitabu cha Kristo. Na wapenzi wapendwa, wapenzi wa nyimbo hizi wakiwa nyumbani, ukumbuke hizi nyimbo zinapendwa na kila mtu. Wengi sana wanapenda nyimbo hizi. Tusije tukasema tu ni watu fulani peke yao ndio wanapenda nyimbo hizi. Hapana, wimbo watu wengi wanapenda, hasa wanaposikia vile maneno imeandikwa pale na inatamkwa pale. Wengi wako tu na furaha na wingi wa matumaini ya kwamba nyimbo hizi ni baadhi ya mahubiri, nyimbo hizi ni nyimbo ambazo zinaimbwa na unasikia ni vizuri sana. Watu wengine labda wamekuwa wakiimba tu. Nimekuwa nikisisitiza ya kwamba katika kipindi hiki nataka mtu akaweza kuelewa kusudi ya wimbo huu ni nini. Wimbo umeweza kuandikwa pale, maneno sio kuimba tu, si hatutuimbe nyimbo 10, tunaweza imba wimbo moja na tukaweza kuelewa huu wimbo umebeba ujumbe gani. Huu ujumbe ambao uko ndani ya huu wimbo unaweza kubadilisha maisha yangu, inaweza kubadilisha maisha ya mtazamaji pale nyumbani, ama itakuwa tu ni wimbo wa kuimba alafu tunamaliza masaa, hivyo haitakuwa ni vizuri. Hatutaki kumaliza masaa tu, bali tunataka tukaweza kubarikiwa wakati tunaimba na inakuwa ni vizuri. Siku ya leo tutakuwa tunaanza tuna wimbo katika nyimbo za Kristo, wimbo nambari 168, 168, Tarumbeta ya Mwana, Tarumbeta ya Mwana. Huu wimbo ni mzuri sana, wakati utasikiza maneno yenyewe utasikia ni wimbo na maneno imepangwa ikapangika vizuri. Labda nitakuwa nisoma tu maneno kwanza ndipo nikaweza kuimba, kwa sababu tunataka tuweze kuelewa maneno ambayo imeweza kuandikwa hapa na mwandishi huyu alikuwa anaashiria nini. Inasema ya kwanza, stanza ya kwanza: tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapolo niweko. Stanza ya pili inasema ya kwamba siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapolo niweko. Stanza ya tatu inasema ya kwamba tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapolo niweko. Majina yaitwapolo niweko. Huyu mwandishi anatukumbusha tu ya kwamba wakati Yesu atakuwa anarejea huu ulimwengu kuchukua walio wake, ni nini kitakuwa kinafanyika? Kila ambacho inatakana tukae tukijua ndani ya huu wimbo mwandishi alikuwa anamaanisha ni nini kitakachofanyika.
Ni kutuweka tu tukae tayari kwa, yani ni maandalizi, ni maandalizi. Huu wimbo ni maandalizi fulani ambayo unaambiwa kitu fulani kitafanyika, kitu fulani kitafanyika. Walio haki wataenda huku, wasio haki wataenda huku. Napo ndipo tunaweza kufurahia uzuri na utamu wa maneno, na nitakuwa naimba tu stanza ya kwanza, ya pili na ya tatu, utakuwa unafurahia. Na ni vizuri ukiwa pale nyumbani uko na kitabu, ni kunifuatilia tu na itakuwa ni vizuri. Siku ingine utakapopata nafasi pia kufika mahala hapa na kuweza kuimba, nimejua hutakuwa unatumia kitabu kwa sababu utakuwa umefanya practice ya kutosha. Watu wengi kuimba bila kitabu tena huwa ni tatizo kidogo, lakini kwa mazoea tu tutakuwa tunajizoesha na utakuja kugundua ya kwamba itakuwa tu ni rahisi, kwa sababu uzoefu ya kufanya jambo kama hili, hata ukiwa katika gari pale unaendesha gari lako polepole pole, na unasikia vile ninaimba, uko nyumbani pale, mzazi uko na watoto pale, watoto nimejua wamekimbia, wameleta kitabu, wanasema "Daddy, wacha tuimbe na mwana wa Enoch." Na ukumbuke kila wakati huwa nawaambia tu kwa majina, majina ya saa ingine kusema wengi siku hizi wameweza kunitambua tu kama Omwana wa Enoch, ndipo hata sijaweza kusema jina wakati nilianza, kwa manufaa tu ya kwamba wacha tuanze. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Stanza ya pili. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko. Stanza tatu. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko. Kila mtu akona vile anaweza imba wimbo huu. Labda utasema huyu jamaa amefuta huo wimbo sana. Si ati ukitaka kuimba wimbo utaimba vile mimi nimeimba. Kuna vile wewe unaweza imba wimbo huo na ukapendeza zaidi na ukaweza kufurahia zaidi. Kilioko cha muhimu sana uweze kuelewa maneno ya huu wimbo inamaanisha nini. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara. Tunaambiwa ya kwamba kuna tarumbeta wakati Yesu atakuwa anarejea huu ulimwengu. Tarumbeta itapulizwa. Prrr, tarumbeta itapulizwa pale. Milele itakapopambazuka. Siku ile tunaona ya kwamba itakuwa imepambazuka. Itakuwa ni asubuhi. Sijui kama watu wengine watakuwa bado wanalala. Unajua kuna watu wengine wanalala mpaka saa 4, saa 5. Siku hiyo kutakuwa kumepambazuka. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, haitakuwa usiku, kutakuwa kumepambazuka. Nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo. Kuna watu ambao wako kwa huu ulimwengu ni wa haki. Sijui kama wewe ni ule ambao wanasema wa haki watakusanyika ng'ambo. Kuna wa haki watakusanyika ng'ambo. Wale watu ambao wametenda mema, watu wa haki mbele za Mungu watakusanyika ng'ambo. Majina itakapokuwa inaitwa, Yesu atakuwa anaita majina, atakuwa anaita majina. Listi itakuwa mrefu sana. Sijui listi Yesu ataita mpaka saa ngapi kwa wale ambao watakuwa ni wenye haki. Majina itakapokuwa inaitwa, watakuwa wanasonga kando, watakuwa wanasonga kando. Yaani watu watakuwa walio haki wanaenda mkono wa kulia, wale ambao hawakutenda mema, wasio haki wanaenda mkono wa kulia, na itakuwa ni vibaya sana siku hiyo uone ya kwamba unaenda mkono ya kushoto, mkono ya kulia, ati itakuwa vibaya sana. Itakuwa tu ni vibaya sana kwako, mtazamaji, kwa sababu huu wimbo uliimba tu ukisikiza tu, yani uliimba tu kukufurahisha, lakini haukuzingatia. Tuweze kuzingatia huu wimbo Unahimiza nini? Huu wimbo unanifunza nini? Huu wimbo ninaweza imba alafu ukaweza kubadilisha maisha yangu? Hii unaonywa. Siku ile watakatifu watakapoamka. Watakatifu watakapoamka. Stanza ya pili inaongelea watakatifu watakapoamka. Stanza ya kwanza ilikuwa inasema tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapolo niweko. Wa haki watakusanyika ng'ambo. Stanza ya pili tunapata ya kwamba inaelezea siku ile watakatifu watakapoamka. Ni tofauti na stanza ya kwanza kwa sababu hii inaongelea watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini. Inamaanisha kuna watu ambao ni watakatifu wameweza kulala makaburini. Ukumbuke tulisema ya kwamba watakatifu huwa wanalala, huwa hawakufi. Wakati utaweza kulala ukiwa mtakatifu, wewe ngoja tu kuamshwa. Kwa sababu maneno haya haiongelei ya kwamba waliokufa watafufuka. Inaongelea, inasema ya kwamba siku ile watakatifu watakapoamka. Watakapoamka. Mtu ambaye anaweza kuamka ni mtu mwenye amelala, si amekufa. Kwa wale ambao si watakatifu huwa wanakufa. Kuna tofauti ya kulala na kufa. Kile kitu ambacho kimekufa hakina uhai tena, bali kile ambacho kimelala kitaweza kuamsha. Ukumbuke Yesu aliweza kuamsha ule ambaye aliambiwa ya kwamba Yesu, huyu mtoto ameweza kufa. Yesu alisema amelala. Ilikuwa siku ngapi? Jamaa alikuwa amelala ndani ya kaburini. Yesu aliamsha nani? Lazaro. Alikuwa amelala kaburini siku ngapi? Yesu akawaambia kwamba huyu aliyolala, hata watu walikuwa wanasema ananuka. Mtu ambaye ameweza kusikwa siku 3 anaamushwa. Yesu anasema, yani nguvu iliyoje ambaye Yesu ako nayo. Yesu anaona ya kwamba watu wanalia. Yesu aliwahurumia kwa sababu alishangaa wanalia ule ambaye amelala. Mtu ambaye amelala haina haja ya kulia na kutoa machozi. Huyo amelala, amelala. Huyo amelala ataweza kuamshwa. Mtu ambaye amelala huamshwa. Mtu ambaye amelala huamshwa. Tuko na utofauti ya kwamba huyu amelala, huyu naye amekufa. Ukumbuke kama ulitenda mema, kama unatenda mema, kama unatenda mema, ni Yesu tu ndiye ako na ile kipimo ya kuweza kujua ya kwamba huyu ametenda mema, huyu amelala. Tunakuta ya kwamba kwa watu wa ulimwengu waliweza kulia, Lazaro amelala. Yesu anaona amelala, watu wanaona amekufa. Huu ni mtazamo wa watu wawili tofauti sana. Yesu anaona huyu ni mtenda mema, amelala. Watu wanaona ya kwamba amekufa. Yesu akatofautisha, akasema huyu aliyelala ni kuamshwa tu, na Yesu akaweza kuamsha na kuamrisha tu na akaweza kuamka, na tunaona ni vizuri. Stanza ya pili inaweza kutuhakikishia kwamba msiwe na hofu kwa watu wenu waliolala. Watu waliolala. Sijui mpendwa, wewe ni mmoja ya watu ambao wataweza kulala na kuweza kuamshwa siku ile. Sijui kama wewe uko mahala hapo unasema siogopi kwa mambo ambayo ninatenda, mimi sina hofu kwa sababu mimi nitaweza tu kulala na nitaweza kuamshwa siku hiyo. Na uweze kujulisha hata watoto wako au wazazi wako, ueleze ya kwamba siku nitalala, mimi nitaweza kuamshwa kwa sababu ninajua, wacha nikatende mema. Usingoje siku hiyo. Siku hiyo usife kama hujaokoka, usife kama bado wewe ni mtenda dhambi, usife kama wewe ni mtenda dhambi. Siku hiyo hakuna sasa kutubu tena.
Siku ile inaongelea watu ambao walilala. Walio haki walilala, walio haki walilala, wataweza kuamshwa tu. Hao wataweza kuamshwa, wataweza kuamshwa. Wakati wataamushwa wataenda wapi? Inaendelea ikisema kwamba watakapokusanyika makaoni, waliolala, walio haki waliolala watakusanyika makaoni kule juu. Unajua ni tofauti na wale ambao watakuwa kwa ulimwengu, kwa sababu inasema waliolala siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakusanyika makaoni kule juu. Hao ni kama wataenda tu straight mpaka makaoni kule juu. Wakati wataenda kukusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapolo ni weko. Hata kama umelala, weza kutafakari, weza kujua ya kwamba umelala, lakini wakati majina itakuwa inaitwa, wakati watakuwa wanaita majina, wakati Yesu atakuwa ameteremka na list ya kusema ya wale ambao wote walilala, waliolala katika Bwana, amuka, jina lako liwe mahali pale, jina lako liwe pale. Wakati unatenda mema, ni njia moja ya kuhakikisha kwamba hata ukilala jina lako litakuwa pale. Usiseme acha nitende mabaya, siku hiyo ikifika. Kuna watu wengine wanatenda mabaya, kuna watu wanakosa wakisema wakati nimekufa, nimekufa. Wengi wameweza kupishana wakisema kama basi huyu alikuwa anatenda mema, mbona amekufa? Tunaambiwa ya kwamba hao ni wa haki wamelala, wataweza kuamshwa siku hiyo na kukusanyika makaoni kule juu. Majina wakati itakuwa inaitwa, hakikisha ya kwamba jina lako liwepo, liwe mahala pale, liwe kwa list, liwe number one. Hakikisha nani anang'ang'ana kwa huu ulimwengu, ni nani ameweza kung'ang'ana jina langu likuwe pale na nikuwe number one kuitwa? Nani atakuwa number one kuitwa? Nani atakuwa number, nani ameandikwa number one kuitwa kule na Yesu? Hey, ni nani? Ni nani atakuwa wa kwanza kuitwa na Yesu? Sijui ni nani atakuwa wa kwanza. Sijui we namba ngapi? We namba ngapi kuitwa? Utaitwa kama umelala, utaitwa kama uko hai. Watu wanang'ang'ana kuwa number one. Kuwa number one, kuwa number one kwa mali, kuwa number one kwa wizi, kuwa number one kwa we unang'ang'ana kuwa number one wapi? Unasema ya kwamba sitaki dhambi, sitendi dhambi, mimi sitaki haya yote, mimi nataka niwe number one. Wakati jina itakuwa inaitwa liwe la kwanza. Imagine wanaita omwana wa Enoch, jina la kwanza. Furaha iliyoje, furaha iliyoje. Watauliza ulifanya nini? Nitasema mimi niliimba, niliimba, nilisifu. Wakati niliimba watu walifurahia. Niliimba, nilikaa chini nikaelezea watu maana ya wimbo, ya kukaa tayari, maana ya kuacha dhambi. Niliwaimbia, niliwaeleza vile nilikuwa naeleza. Sijui kama walisikia. Yesu atasema siku hiyo, wakati mwana wa Enoch alikuja akaimba, ukamtazama, ukachukua muda wako, ukachukua fedha zako, ukasubscribe. Hukuwa una subscribe kwa mwana wa Enoch, hukuwa una subscribe kwa Dr. LJ Media. Ulikuwa una subscribe kusikiza maneno yangu ambayo ni maneno mzuri. Huo ni wimbo ambao alikuwa anaimba, ulikuwa wimbo wangu. Ukasikiza wimbo huo, ukaimba naye. Wakati uliimba na mwana wa Enoch, ulikuwa unaimba nami. Imagine tu wakati ninaimba, wakati ninasifu, Mungu ako hapa. Mungu ako mahala hapa. Uwepo wa Mungu ambao unaongoza mahala hapa, unaoniongoza na kuimba na kuhakikisha ya kwamba unaweza kupokea neno hili kupitia tu wimbo ni mzuri sana. Stanza ya tatu inasema nini? Stanza ya tatu sasa. Stanza ya tatu sasa, maneno iko pale. Maneno iko pale, mtazamaji. Uko na kitabu. Si ati ni maneno inatoka tu kwa kichwa changu. Si ati ni maneno imetoka wapi. Uko na kitabu.
Soma mwenyewe stanza ya tatu pole pole, neno kwa lingine, ukaweza kuelewa inasema nini. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii. Tutatenda kazi gani kwa Yesu mchana kutwa? Kazi gani ya Yesu? Ni kazi gani ya Yesu? Umejiuliza kazi gani ya Yesu? Eh? Kazi gani ya Yesu? Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii. Tutangaze kote pendo lake kuu. Kumbe kutangaza pendo la Yesu jinsi ninafanya hivi. Ndipo niliweza kushukuru sana mwandalizi wa kipindi hiki kwa kusema ya kwamba hata mimi mwenyewe wakati niliambiwa utaweza kuongoza kipindi hiki, nilisema hiyo naye itakuwa aje sauti yangu? Lakini aliniambia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, watu hawatakuwa wanasikiza sauti yako, watu hawatakuwa wanaona wewe, watu hawatakuwa wanaona huyu omwana wa Enoch. Mkitazama mimi vile nilivyo, mkinitazama wengi, mkitazama mtoe makosa yangu, hamtasikiza neno la Mungu. Makosa ambaye niko nayo, ukianza kutoa makosa vile ninaongea, vile ninaimba, utatoa makosa mengi sana. Ukianza kutoa hiyo, utapoteza umuhimu wa kusikiliza neno la Mungu, wa kusikiliza utamu wa wimbo. Ndipo wanasema nini? Nayo kazi itakapotimika hapa chini, kazi ambayo unafanya, kazi ambayo ninafanya itakapotimika hapa chini, kazi ya kuimba, kutafika mahali kazi ya kuimba iishe hapa chini. Sasa ni watu kwenda kuimba mbinguni. Watu watakuwa wanaimba huko mbinguni wakisifu, wakisifu. Kama hujafanya practice, ndipo ninakwambia fanya practice. Unataka uanze kuimba huko mbinguni, nani akutafutie sauti? Unataka uanze kuimba, we unataka uimbe hata mahali penye hujawahi imba. Kuna mtu hata ajui kuimba. Ukichukua kitabu chako tu, kitabu cha nyimbo za Kristo, na uweze kusema maneno haya jinsi mimi ninavyosema, utagundua ya kwamba utakuwa unaimba na itapendeza Mungu sawa sawa. Itapendeza Mungu na itakuwa ni vizuri sana, na kupitia kuimba utagundua ya kwamba utakuwa unabarikiwa na itakuwa ni vizuri sana. Wakati nitakuwa tu nakupigia simu ukaweza kuimba, nao pia ukaweza kufafanua, itakuwa ni vizuri. Utakuwa unapewa fursa ya kufafanua wimbo ambao unauimba una maana gani, unajifunza nini, watu wajifunze nini, watu waimbe namna gani, unaweza imba, lakini hakuna mtu wa kukosoa tumeimba vibaya. Hapo napo hatupo. Hapa ni vile umeimba. Tunataka sauti yako tu, uimbe hivyo, uhubiri hivyo kwa njia yoyote, na sifa zitarejea kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hakuna kukosoa tu, oh, uliimba vibaya, oh, ulienda pale uka. Hilo ni neno la Mungu. Tumesoma katika kitabu cha Zaburi, vile tulianza ilikuwa kitabu cha Zaburi 117, ambapo ilisema ya kwamba haleluya, enyi mataifa nyote msifuni Bwana. Enyi mataifa yote. We uko katika mataifa gani ambapo unamsifu Bwana? Tutakuwa naimba tu wimbo mara moja, ndipo tukaangalia wimbo wingine. Unaenda hivi. Ni kusifu, ni kuimba, tukirudia, tutarudia wimbo mara moja, mara mbili. Hata ukiwa pale nyumbani unataka kuimba, siku hiyo ikifika, ufanye tu hivyo na uimbe huu wimbo, uimbe vizuri sana kuniliko mimi, itakuwa inapendeza. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele kutakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo.
Majina yaitwa Polo, majina yaitwa Polo niweko. Majina itakapoitwa mimi niweko. Majina wakati itakuwa inaitwa, jina langu nitafanya nini? Jina langu liwe mahala pale, eh? Liwe mahala pale. Jina lako utafanya nini liwe mahala pale? Kama tu ni mara yako ya kwanza, labda unajiuliza huyu ni nani anaongea maneno mengi sana. Unajua kazi ya Mungu, wakati Mungu anatumia mtu utasikia anaongea mambo mengi sana, lakini sikiza utamu wa hayo maneno. Mimi naongelea tu utamu wa kuimba na kusifu, kwa sababu mstari ambao tumeweza kusoma umesema kwamba tumsifu, enyi mataifa, tuweze kumsifu, na tunamsifu Mungu siku ya leo, jioni ya leo tunamsifu Mungu kupitia nyimbo za Kristo. Na umekuwa tu wimbo 168 na imekuwa tu ni vizuri. Tutakuwa tunaenda tu mpaka wimbo 122. Kumbuka tu ni katika nyimbo za Kristo, wimbo nambari 122, ambao wimbo huu nao unasema I surrender all, yani I surrender all, ninapeana vyote. Sijui ni vyote ngapi we uko navyo umepeana. Kwa maneno tu inasema ya kwamba yote namtolea Yesu, moyo wangu niwe wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nainamia pake, nimeacha na anasa, kwako Yesu nipokee. Yote namtolea Yesu, nifunze niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, na sifu jina lake. Unasikia mwandishi vile anasifu, mwandishi anasifu yote yote namtolea Yesu. Ni maneno, kumbuke wimbo ni maneno ambayo ukiimba utapata maana yake inamaanisha nini, na utakuwa tu unasikia vizuri. Nitakuwa naimba wimbo huu kwa sababu ni wimbo ambao ni mzuri sana na ni lazima tu tukaweza kuimba. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nainamia pake, nimeacha na anasa, kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu. Hiyo ni chorus. Yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifunze niwe wako, nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha Mkombozi, na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote kwa Yesu, anatoa yote kwa Yesu. Unajua watu wengi wamekuwa tu na kusema ya kwamba labda wanatoa pesa, labda wanatoa pesa. Kuna vitu mingi ambavyo mpenzi mtazamaji mtukufu, mpenzi wa Mungu, mfuasi wa Mungu, mfuasi wa Yesu, mfuasi wa mtu anajua ni nini. Wakati ninasema ukiwa mfuasi wa mtu fulani, sio lazima tu huyo mtu umupee pesa, sio lazima tu akupee pesa. Watu wengi wamekuwa na mawazo ya kwamba labda ukiwa mfuasi wa Yesu ni kumtolea tu pesa. Hapana, pesa ni za Yesu, pesa ni za Mungu. Vyote tulivyo navyo ni vya Yesu, vyote natoa kwa Yesu. Toa tu sauti yako kwa Yesu, ukaweza kumuimbia, ukaweza kumuhubiria, ukaweza kutangaza neno pale nje. Yote ni ya Yesu. Wakati unaotoa, wakati kama huu, labda ningekuwa nimeenda ninafanya biashara pale nje, ningekuwa pengine ninaenda ninasurura pale mtaani tu, lakini kwa sababu ni vyote ni vya Yesu, nimevitoa. Umetoa nini? Usiseme huna cha kutolea Yesu. Maisha ambayo Yesu amekuwezeshea uko nayo, unaweza mtolea kwa kuimba, unaweza mtolea kwa kuomba, unaweza mtolea kwa kufanya jambo lolote. Unaweza tumana tu nambari ya simu kwa kusema ya kwamba baada ya kumaliza kipindi, tafadhali mtangazaji uweze kunipigia simu nikaweze kuomba. Nami nitakuwa nafanya hivyo kwa sababu vyote ni vya Yesu. Ndio maana unaona hata unapigiwa simu kwa sababu vyote ni vya Yesu. Unapigiwa simu kwa nini? Kwa sababu vyote ni vya Yesu. Hakuna kitu ambacho tuko nacho ni chetu. Kwa msimamizi na mwandalizi wa kipindi hiki amesema ya kwamba kwa sababu vyote ni vya Yesu, naye atafanya vivyo hivyo. Utakuwa unapigiwa simu ukahubiri, ukitaka uhubiri hata masaa 2, ukitaka uhubiri hata muda upi huo, ukitaka kushauri watu tumia huo muda wote ukaweza kuwashauri, ufanye kitu chochote kwa masaa yenye utahitaji. Hakuna kupimiwa hapa, hakuna kupimiwa masaa. Mimi ninaimba paka ninasema sasa nimechoka, wacha nikapumzike tu, hadi wakati mwingine. Sijui wewe unataka uimbe paka saa ngapi. Kwa wale wapenzi ambao mko pale nyumbani unasema sina cha kutoa, kumbuka tu mama ule alikuwa na peni peke yake, peni 2, na akasema mimi natoa hii, ninatoa kwa sababu niko na hii peke yake. Na Yesu akasema wewe ambaye umetoa peni hizi 2 umetoa zaidi kuliko wote. Sijui wewe unatoa nini? Sijui unatoa nini? Kuna watu wengi wameweza kujidharau sana. Watu wameweza kujishusha chini sana. Wakati unaona mwenzako anatoa sadaka, anatoa 1000, wewe huna cha kutoa. Unaweza tolea Mungu kwa kuimba, unaweza tolea Mungu kwa kuomba, unaweza tolea Mungu kwa kuhubiri, unaweza tolea Mungu tu kwa kutenda mema, kwa kuongea, hata jinsi unavyoongea na wenzako kwa wema, kwa uzuri, jinsi unavyokaa na wenzako, hiyo unamtolea Mungu. Kuna watu tu ukikaa nao, watu wengine hawapendi wenzao. Watu hawapendi wenzao. Watu hawapendi wenzao. Hiyo haitakuwa vizuri. Haujamtolea Mungu. Hukuwa na cha kutoa, lakini uko nacho, ni vile haujui. Kama huku umejua, jioni ya leo nimesema ya kwamba Mungu akujalie, akuwezeshe wakati uko kwa nyumba tu ukaweze kuimba. Baba, jaribu kuimba. Wababa wengi wanaona kuimba kama ni saa ingine baba kuimba kwa nyumba Kidogo, lakini kwa sababu vyote ni vya Mungu. Jifunze kuimba baba, jifunze kuimba mama, jifunze kuomba. Funza watoto wenu jinsi ya kuimba, jinsi ya kuomba. Funza watoto wenu jinsi ya kuomba, jinsi ya kusifu Mungu kupitia kuimba, kupitia kuomba, na itakuwa ni vizuri. Mtaona maisha ya watoto wenu. Mzazi ukiondoka saa hii, huyo mtoto umemwacha ukiwa umemfunza nini? Umemfunza mtoto nini? Kumbuka kile tu unachoweza kufanya kwa ulimwengu, kuachia mtoto wako kwa ulimwengu ni neno la Mungu. Mtoto ajue kuishi akiwa anamtumainia Mwenyezi Mungu. Mtoto ajue vyote ni vya Mungu, vyote ni vya Mungu. Mtoto wako ataenenda njia inayostahili, maisha mazuri. Atasema papa amelala, mama amelala, lakini mimi ninatazamia kumuona tena, ninatazamia tutakutana tena, tukiimba, tukisifu. Wakati unasifu na familia yako hivyo, kumbuka ya kwamba siku itafika tena, mtapewa fursa tena, mtasifu tena. Si maneno yangu. Tarumbeta ya Bwana itakapolia mara milele, majina wakati itakuwa inaitwa, wewe jina lako litakuwa wapi? Jina lako litakuwa wapi? Jina lako litakuwa wapi? Wengi wamesema majina zao zitakuwa kwa vitabu ya kanisa. Wengi wamesema majina zao zitakuwa katika ile group ya wanachama. Wengine wanasema majina zao zitakuwa kwa mkanda. Watu wanasema majina zao ziko wapi? Zimeandikwa hapo, zimeandikwa kwa listi ya Yesu. Jina lako limeandikwa, jina lako limeandikwa. Na imeandikwa kwa maneno gani? Imeandikwa kwa wale ambao ni watenda dhambi, imeandikwa kwa wale ambao ni wa Mungu, wanaotenda mazuri, wanaotoa. Unatoa namna gani? Kwa kuimba, kwa kusifu, kwa kuomba. Niliwaambia wakati mwingine, kama hujui kuomba, Yesu alitufunza jinsi ya kuomba, kwa sababu aliona kuna nyimbo za Kristo zitaweza kutuelekeza jinsi ya kuimba na itakuwa ni vizuri. Kama hujui kuomba, nitakuwa ninafanya ombi, na hata unaweza kujifunza kupitia maombi ambayo huwa ninafanya nikifungua kipindi, ninapomaliza kipindi. Hatuwezi sema tutafunga kipindi pale tukinamaliza kipindi hicho kwa wakati huo, na tutaendeleza na kipindi hiki, tutakuwa tunaendelea mpaka Yesu mwenyewe aseme nimerudi, ndipo sasa atupate tukiwa pale majina itakapokuwa inaitwa, nami jina langu liwe mahali pale, itakuwa tu ni vizuri sana. Ukumbuka siku ya leo Mungu ameweza kutujalia tu kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu. Unayejalia, uliyenijalia nikaweza kufika katika kituo hiki na nimeweza kuimba nyimbo mbili tu. Siku ya leo nimeweza kuimba tu nyimbo mbili kwa sababu ya wakati nao pia, na imekuwa tu ni vizuri na tumeweza kuzingatia sana kufafanua, na niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba katika kufafanua umeweza kuelewa na umeweza kufurahia. Hata ukiwa nyumbani, kama hukuwa umejua jinsi ya kuimba, utakuwa unafanya hivyo, kwa sababu kuimba ni kuzuri, kuimba ni afya, na kuimba nimekueleza, tutakuwa tunaendelea kuimba kila wakati, na hakuna kusema ya kwamba sijui kuimba, sijui sauti yangu haiko kwa keyboard, sijui sauti yangu haina nini. Watu wengi nimekuwa nikiwaeleza jinsi ya kuimba, mtu anakuambia kwamba sauti yangu haiko pale. Ni njia moja tu ya kusema ya kwamba hata wewe nawe pia unajiondoa kwa list ambao ya watu watakuwa wanasomwa pale, waende mbinguni, waende waimbe. Wewe utakuwa umejiondoa tayari, unasema jina langu lisiwe katika ile list, kwa sababu sauti yangu kama haiko pale. Ni njia moja ya kusema unadharau kazi ya Mungu unasema hukunipea sauti ile ambayo unaongea, ile ambayo unauza nayo. Wafanyabiashara wako na sauti, wanajua kuongelesha mtu mpaka unatoa pesa, unatumia hiyo sauti kutoa pesa kwa mtu anunue kile ambacho unauza. Unatoa vizuri sana. Wakati unaambiwa uimbe, unasema sina sauti. Wewe uko na sauti ya kutoa pesa kwa mfuko ya mtu, huna sauti ya kuimbia Mungu aliyekuumba, aliyekujalia.
Mimi siwezi kuhukumu, lakini we mwenyewe angalia uko upande gani, uko upande gani, mpenzi mtazamaji. Utakuwa unafanya tu hivyo. Ningependa sana tukaweza kuimba wote. Ningependa sana tukaweza kuimba wote. Hata wakati unahitaji kuimba tu, ukisema wakati utakuwa unaimba niimbe na wewe, nitakuwa ninafanya hivyo kwa sababu muda upo na utakuwa unapewa muda wa kutosha. Utakuwa unaimba na itakuwa ni vizuri, utakuwa unatuombea, itakuwa ni vizuri tujifunze kuimba, tujifunze kuomba. Watu wengi hawajui kuomba. Naenda kuomba sasa hivi. Kumbuka tu kutupata katika YouTube channel, unaandika tu jina Dr. LJ Media na utakuwa unatupata pale, na ukumbuka kusubscribe kwa sababu manufaa tu ya kupata vipindi zingine ambazo tumeweza kutangulia kuweka katika mtandao huo, na inakuwa tu ni vizuri wakati watu wa Mungu wanabarikiwa, na itakuwa tu ni vizuri pia sisi tutasema ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, kwa sababu hatuna uwezo na tunatumia maarifa ambayo tu Mungu anaweza kutujalia kuweza kuhakikisha tu ya kwamba yote inaenda kulingana na mpango ya Mwenyezi Mungu. Nitakuwa nafanya ombi sasa hivi. Hebu tukaweza kufunga macho kwa minajili ya maombi. Mungu, nasema ni asante kwa wakati huu ambao umeweza kuwa nasi. Tumeweza kuimba, nimeweza kufafanua jinsi ulivyonielekeza, nikaweza kufafanua. Wengi wamejiuliza, wengi wanashangaa, maneno gani haya? Hizi ni siku za mwisho ambazo we mwenyewe ulisema mambo yatatokea maajabu. Wanaoshangaa, huyu kijana ametoka wapi? Huyu mtu ametoka wapi? Haya maneno yanatoka wapi? Ukaweza kumwelewesha kwa njia inayostahili, umwambia kwamba mambo yote anayofanya haya ni mambo yangu, ni mambo yako Mungu, na sifa na shukurani ziendelee kurejea kwako tu, kwa sababu imekupendeza na kipindi kimeweza kuwa kizuri sana. Hata wakati mwingine Mungu ukituruhusu tena tuweze kutana katika studio hii na kufanya uimbaji na kusifu jina lako kupitia uimbaji, na watu wako waweze kupokea jinsi wameweza kupokea neno kupitia uimbaji siku ya leo, itakuwa tu ni vizuri. Nimesema ni asante kwa kuwa yote imetendeka chini ya ulinzi wako. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Mungu aendelee kutendea mema. Wakati unatafakari kutumana nambari yako ya simu ili ukaweze kupigiwa simu pia ukaweze kuimba. Mungu akuongoze hadi wakati mwingine. Ukiniita tu omwana wa Enoka utakuwa umekosea. Na kumbuke kusubscribe katika YouTube channel yetu tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kusubscribe wakati unasikiza mambo ambayo yako mahala hapo na kulike, itakuwa ni vizuri. Mungu akubariki.